Dakta, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika makala mengine ya kipindi Dunia Wiki Hii. Ni hapa ambapo tunaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, aina mpya ya virusi vya korona ya Omicron yaripotiwa katika nchi nyingi, huku shirika la WHO likitoa wito wa uzingativu zaidi. Hali kadhalika juhudi za utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 zaendelea kote duniani. Na ulimwengu unapojiandaa kwa msimu wa sikukuu, tunakuarifu maandalizi yanavyoendelea kote duniani huku miti ya Krismasi ikiwashwa. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo, na toa mwaliko twende sawa hadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine lukuki. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka. Naam, tuanze na taarifa yetu kuu ambapo shirika la afya duniani WHO limewahimiza watu wawe wazingativu zaidi ili kudhibiti msambao wa aina mpya ya virusi vya korona ya Omicron ambayo huenda ikasababisha ongezeko kubwa la visa vya maambukizi kote duniani.
No country, no community and no individual is safe until we are all safe.
Shirika la WHO lilitoa wito wa juhudi za kushughulikia ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 ili kuhakikisha makundi yanayokabiliwa na hatari yanapata tiba na upimaji kwa usawa. Shirika la WHO pia limezungumzia uwezekano wa kuafikia mkataba mpya kuhusu janga hilo, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusiana na Omicron. Mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema kuwa mkataba huo mpya kuhusu janga hilo unatarajiwa kushughulikia COVID-19 kwa kuwa mzozo unaoleta umoja na ugawanaji. Tangu kisa cha kwanza cha Omicron kiliporipotiwa kwa shirika la WHO na Afrika Kusini tarehe 24 mwezi uliopita, visa vya maambukizi vimeripotiwa katika nchi na maeneo mbalimbali kote duniani na kuzifanya serikali kukaza vikwazo na kutangaza marufuku ya kutosafiri. Na bara ya China haijaripoti kisa chochote cha aina hiyo kufikia sasa, huku nchi hiyo ikisema itadumisha sera yake ya kuzuia kuingizwa kwa aina hiyo nchini humo. Na afisa mmoja katika kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini humo alisema kuwa baadhi ya kampuni za Kichina tayari zimeanzisha mipango ya kutayarisha chanjo dhidi ya Omicron. Na visa vitano vya maambukizi ya Omicron viliripotiwa jijini New York baada ya visa zaidi kugunduliwa katika majimbo ya Minnesota na Colorado nchini Marekani. Na visa kadhaa vya maambukizi ya aina hiyo viliripotiwa nchini India, huku hatua kali zaidi kwa wasafiri wa kimataifa zikitekelezwa. Israel pia imeripoti visa kadhaa vya maambukizi ya Omicron. Tunisia pia imethibitisha maambukizi ya aina hiyo mpya ambapo mwathiriwa aliwasili nchini humo kutoka Uturuki. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Pamoja na taarifa hiyo, afisa mmoja wa shirika la afya duniani WHO alizihimiza serikali za watu wa bara Ulaya wachukue hatua za dharura kukomesha msambao wa janga la COVID-19 kwa kutekeleza hatua tano ili kupunguza idadi za vifo.
Mkurugenzi wa shirika la WHO barani Ulaya Hans Kluge alisema kuwa huku mwisho wa mwaka na msimu wa sherehe ukikaribia, idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo umeongezeka pakubwa, huku ikikaribia vifo 4100 kwa siku ikilinganishwa na vifo 2100 mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Alisema masuala hayo matano muhimu ni kuimarisha utoaji chanjo, kutoa dozi ya tatu ya chanjo, kuhakikisha watu wanavalia barakoa hata kwenye maeneo ya ndani, kuhakikisha kuna hewa ya kutosha kwenye maeneo yaliyo na watu wengi na matibabu kabambe kwa walioathirika zaidi. Afisi ya shirika la WHO barani Ulaya ilisema kuwa aina ya virusi hivyo vya Delta vingali vinaenea barani Ulaya, huku chanjo dhidi ya COVID-19 zikipunguza makali na vifo kutokana na ugonjwa huo. Kluge alisema kuwa viwango vya juu zaidi vya maambukizi katika muda wa majuma mawili yaliyopita vilikuwa miongoni mwa watu wa umri wa kati ya miaka 5 hadi 14, huku akiwahimiza maafisa katika eneo hilo wahakikishe mazingira salama ya masomo kwa watoto ili kuepusha kufungwa kwa shule. Utafiti uliotekelezwa na shirika la WHO na kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani humo ulibainisha kwamba baina ya mwezi Disemba mwaka uliopita na mwezi Novemba mwaka huu, maisha ya watu 469,186 yalinusuriwa moja kwa moja kutokana na chanjo dhidi ya COVID-19.
Bado tukisalia na taarifa zinazohusiana na COVID-19, nchi na maeneo mbalimbali yameendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya virusi vya korona vinavyoendelea kubadili muundo.
Rais Sebastian Pinera wa Chile alitangaza kwamba watoto wote wa umri wa miaka kati ya 3 na 5 watapata chanjo, ambapo zaidi ya watoto 700,000 watanufaika kote nchini humo. Chanjo ya Kichina ya CoronaVac ndiyo inayotumika baada ya rais kuitangaza kuwa salama na faafu kwa watoto, huku dozi ya pili ikitolewa baada ya siku 28. Zaidi ya dozi milioni 4.15 za chanjo zimetolewa nchini humo. Idadi ya watu waliopata chanjo kamili imepita zaidi ya asilimia 91 ya idadi ya watu milioni 15.2 walio na umri wa zaidi ya miaka 18. Na Uhispania imefungua tena vituo vya utoaji chanjo kwa wingi vinavyotoa chanjo kwa wale ambao hawajapata chanjo na pia dozi za tatu kwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 60. Na Ecuador ilianza utoaji wa dozi ya tatu tarehe mosi mwezi huu kutokana na tisho la aina mpya ya virusi vya korona vya Omicron. Dozi ya tatu inatolewa kwa wale walio na umri wa miaka 18 na zaidi ambao tayari wamepata dozi mbili za kwanza. Wale wanaopata dozi ya tatu ni sharti wawe wamekaa kwa muda wa miezi 6 au zaidi baada ya kupata dozi ya pili. Haya yanajiri huku Italia ikitangaza vikwazo vikali zaidi kwa watu ambao hawajapata chanjo ili kukabiliana na chamko la 4 la ugonjwa huo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa umoja wakati wa kongamano la tano la Muungano wa Afrika na Umoja wa Mataifa lililoandaliwa katika makao makuu ya umoja huo huko New York, Marekani.
Guterres alisema kuwa kwa muda wa miongo miwili Muungano wa Afrika umekuwa mfano wa kuigwa katika ushirikiano wa kanda, huku akibainisha ufanisi ulioafikiwa kupitia ushirikiano katika mifumo ya amani, usalama na maendeleo endelevu, jumbe za utoaji misaada ya kibinadamu, uchaguzi na mipito ya mamlaka kwa amani.
Unequal access to vaccines are creating a breeding ground for variants.
Guterres pia alikariri masala ambayo ni muhimu kwa ufufuzi jumuishi na endelevu wa uchumi barani humu kuambatana na ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu na ajenda ya Muungano wa Afrika ya mwaka 2063 kuwawezesha Waafrika kunufaika. Alizungumzia ajenda ya pamoja ya Umoja wa Mataifa iliyozinduliwa mapema mwaka huu ambayo ilibainisha kikamilifu hali ya usalama duniani na inanuia kuimarisha ushirikiano baina ya mashirika ya kanda, huku uhusiano baina ya umoja huo na Muungano wa Afrika ukiwa muhimu zaidi. Kwingineko, Algeria iliwahimiza Waafrika kuzungumza kwa kauli moja kwenye mashirika ya kimataifa ikiwemo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika juhudi za kushawishi maamuzi yanayoafikiwa kuhusiana bara Afrika. Kongamano la 8 la ngazi za juu kuhusu amani na usalama barani Afrika lilihudhuriwa na maafisa wakuu kutoka nchi wanachama wa Baraza la Muungano wa Afrika kuhusu amani na usalama na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wataalamu na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa ikiwemo Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu pia walihudhuria hafla hiyo.
Tuelekee Iran. Maafisa wakuu wa usalama wa Iran na muungano wa milki za Kiarabu UAE walikutana jijini Tehran na kubainisha azma ya nchi hizo mbili ya kuimarisha uhusiano baina ya taharuki iliyodumu kwa miaka mingi, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Iran.
Katibu wa Baraza Kuu la Kitaifa la Usalama nchini Iran, Ali Shamkhani, alisema kuwa udhabiti wa usalama wa kudumu utafikiwa tu kupitia mashauriano na ushirikiano baina ya nchi za kanda hiyo. Alisema hayo alipokutana na mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa wa UAE Sheikh Tahnoun bin Zayed Al Nahyan. Kwa upande wake, Al Nahyan alisema kwamba kuimarishwa kwa uhusiano bora baina ya UAE na Iran ni mojawapo wa masuala yanayopewa umuhimu na muungano huo. Kwingineko, Rais Ibrahim Raisi wa Iran alishauriana na Sheikh Tahnoun bin Zayed Al Nahyan na kumhakikishia kwamba Iran itajitahidi kulinda usalama wa mataifa ya Ghuba. Raisi alisema kuwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili haufai kushawishiwa na watu kutoka nje. Mnamo mwezi Agosti mwaka uliopita, maafisa wa Iran walishutumu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya UAE na Israel. Kwa upande wake, Al Nahyan alisema kuwa UAE inatilia mkazo uhusiano na Iran kwani nchi hizo mbili zina hatima moja. Al Nahyan alimpa mwaliko wa rais wa UAE kuzuru muungano huo na kuelezea imani kuwa ziara ya rais itakuwa mwanzo mpya wa uhusiano baina ya UAE na Iran.
Balozi wa China nchini Marekani, Qin Gang, alisema kuwa China itashirikiana na Marekani kutekeleza masuala yaliyoafikiwa baina ya marais wa mataifa hayo mawili na kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
China's high standard opening up will provide a bigger market and more opportunities for the US and other countries.
Qin aliyasema hayo wakati wa dhifa ya kila mwaka ya Baraza la Kibiashara la Marekani na China lililofanyika huko Washington DC.
We must rebuild our confidence in China-US relations.
Alisema kuwa kufunguliwa kwa China kutatoa soko kubwa zaidi na fursa zaidi kwa Marekani na nchi nyingine.
Indeed, China-US relationship is going through serious difficulties.
Alisema kuwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili umekuwa ukikumbwa na changamoto, lakini majuma mawili yaliyopita, Rais Xi Jinping na mwenzake Joe Biden waliandaa mkutano kwa njia ya video. Walikubaliana kwamba nchi hizo mbili zinafaa kuheshimiana, kuishi pamoja kwa amani, kuimarisha mawasiliano, kushughulikia mizozo kwa njia ifaayo, kuzuia mizozo na kuimarisha ushirikiano. Aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani ambaye ni mjumbe wa muda mrefu Henry Kissinger aliyehudhuria hafla hiyo kwa njia ya video alisema changamoto inayozikumba nchi hizo mbili sasa ni jinsi ya kuendeleza ushirikiano wanapokabiliana na ushindani katika baadhi ya sekta. Alisema ni muhimu kwa nchi hizo mbili kuratibu kanuni za ushindani ili kuhakikisha ushindani bora wa kiuchumi bila kupuuza maslahi makuu ya kila nchi. Sheila Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Wanafunzi kutoka China na Afrika katika chuo kikuu cha kimatibabu cha Ningxia katika jiji kuu la eneo linalojitawala la Ningxia Hui, Yichuan, kaskazini magharibi ya China waliandaa warsha kujadili uhusiano baina ya pande hizo mbili. Jione.
Hafla hiyo iliangazia kongamano la hivi majuzi la 8 la mawaziri wa baraza kuhusu ushirikiano baina ya China na bara Afrika FOCAC lililoandaliwa jijini Dakar, Senegal. Wanafunzi wa Kiafrika walielezea waliyoshuhudia nchini China na masuala kuhusu uhusiano baina ya pande hizo mbili. Walizungumzia jinsi China ilivyozisaidia nchi za Kiafrika kuimarisha teknolojia na muundo msingi, kuwasilisha kiwango kikubwa cha chanjo kwa nchi za bara Afrika na hata katika sekta ya kilimo.
Since I have been in China, Chinese people have done their really best in introducing their culture to us. Especially for us international students, we have been learning in class and also through practical ways.
I'd like to say that the Chinese government partnering with African countries in the agriculture sector has really helped improve the farming sector across the African continent.
Kwingineko, ushirikiano katika shughuli za kilimo pia ambayo ni nguzo muhimu katika ushirikiano baina ya pande hizo mbili. Huu Meijiao ambaye ni mtafiti katika chuo cha sayansi ya kilimo katika jimbo la Hainan nchini China ameelezea ujuzi kuhusu teknolojia za kilimo na utayarishaji matunda kwa na wakufunzi nchini Kenya. Wanafunzi kadhaa kutoka Ethiopia wamesajiliwa kwenye karakana ya Albania ya utengenezaji roboti iliyo kwenye chuo kikuu cha kiufundi katika jiji kuu Ethiopia, Addis Ababa. Karakana hiyo ilianzishwa na chuo kikuu cha Kichina cha teknolojia na elimu cha Tianjin kwa mwongozo wa Wizara ya Elimu ya China na ilianzisha shughuli zake mwezi Aprili mwaka huu. Karakana kama hii pia imeanzishwa katika nchi za Nigeria, Kenya, Uganda na Misri ili kutoa mafunzo ya hali ya juu kwa wananchi, hasa vijana.
Taasisi za utafiti wa kisayansi za Misri na China zilitia saini mkataba wa maelewano kuhusu kuanzisha maabara ya pamoja ya kilimo kilichoimarishwa, kwa mujibu wa taarifa ya ubalozi wa China nchini Misri.
Mkataba huo unatoa wito wa kuanzishwa kwa maabara ya pamoja kuhusu ushirikiano katika kilimo kilichoimarishwa na pia kutekeleza miradi muhimu ya ushirikiano katika utafiti, kuandaa warsha na mikutano ya kisayansi na kubadilishana ziara ya maprofesa, wahadhiri na wanafunzi baina ya Misri na China ulitiwa saini baina ya halmashauri ya Misri kuhusu sayansi na anga za juu NARSS chini ya Wizara ya Elimu ya Juu na Utafiti wa Kisayansi na Taasisi ya Kichina ya Rasilimali za Kilimo iliyo kwenye Chuo cha Sayansi cha Kilimo cha Kichina. Sherehe ya kutiwa saini ilishuhudiwa na naibu waziri wa elimu ya juu kuhusu masala ya utafiti ya kisayansi nchini Misri Yasir Rifat, mwenyekiti wa NAS Mohamed Bayumi Zahran na balozi wa China nchini Misri Liao Liqiang.
Mkataba huu ulitiwa saini kufuatia mkutano wa NAS ulioongozwa na waziri wa elimu ya juu na utafiti wa kisayansi Misri Khalid Abdul Ghaffar. Abdul Ghaffar alizungumzia umuhimu wa mkataba huo katika ushirikiano baina ya Misri na China katika sekta ya kilimo kilichoimarishwa, akisema kuwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili hasa katika elimu ya juu na utafiti wa kisayansi umeimarika pakubwa. Mkataba huu ulijiri huku Misri na China zikiadhimisha miaka 65 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kwa mujibu wa waziri huyo, huku akikariri azma ya Misri ya kuendelea kuboresha ushirikiano na China. Balozi wa China nchini Misri Liao Liqiang alisema kuwa Misri ni mshirika muhimu wa China katika sekta nyingi, huku akizungumzia kuimarishwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili kupitia mpango wa biashara na miundo msingi unaonuia kuleta ustawi wa pamoja na manufaa kwa wote. Maabara hiyo ni ya pili kuanzishwa nchini Misri chini ya mpango wa biashara na muundo msingi baada ya ile ya Kawi Safi.
Basi kwa taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Dunia Wiki Hii inarejea na taarifa nyingine kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Wewe usiende mbali. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua. Unapokea taarifa za kimataifa awamu ya pili, hii hapa. Huko Malaysia, aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak alishindwa kwenye rufaa yake ya kubatilisha uamuzi wa kumpata na hatia kwenye kesi inayohusiana na ufisadi.
Jaji Abdul Karim Abdul Jalil aliyeongoza jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani aliwasilisha uamuzi wa kuthibitisha uamuzi wa mahakama kuu ya nchi hiyo mwezi Julai mwaka uliopita. Najib wa umri wa miaka 68 amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani na faini ya dola milioni 49.4 za Kimarekani kwa matumizi mabaya ya mamlaka na miaka 10 gerezani kwa kila mojawapo wa makosa ya ukiukaji wa imani na miaka 10 gerezani kwa makosa matatu ya ulanguzi wa pesa. Vifungo hivyo vyote vitatekelezwa kwa pamoja, kumaanisha kwamba Najib atahudumu kifungo cha miaka 12 gerezani. Majaji hao walitoa uamuzi huo kwa kauli moja. Vikao hivyo viliandaliwa huku Najib na mawakili wake wakiwa karantini baada ya kutangamana na mtu aliyekuwa na ugonjwa wa COVID-19. Kwa upande wake, wakili wa Najib Mohamed Shafi Abdullah alielezea kutoridhika kwake na hatua ya mahakama ya kutozingatia baadhi ya masuala yaliyowasilishwa na mawakili. Waziri huyo mkuu wa zamani alishtakiwa mara ya kwanza mwezi Julai mwaka 2018. Kesi dhidi ya Najib ilianza mwaka 2019 wakati mahakama ilipoamua kwamba upande wa mashtaka umebainisha ana kesi ya kujibu kwenye mashtaka yote 7 dhidi yake. Amekumbwa na mashtaka kadhaa ya ufisadi, ulanguzi wa pesa, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji wa imani baada ya muungano wake tawala kushindwa wakati wa uchaguzi mwezi Mei mwaka 2018. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, tukitoka huko Malaysia, waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett alishauriana na Rais Nikos Anastasiades wa Cyprus na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis kwenye mkutano uliofanyika jijini Jerusalem.
Viongozi hao walizungumzia usalama, uchumi na ustawi wa kanda hiyo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya waziri mkuu wa Israel. Bennett alisema kuwa vitisho vikuu katika eneo la Mashariki ya Kati ni pamoja na mabadiliko ya hali ya anga, janga la virusi vya korona na ugaidi. Waziri Mkuu wa Ugiriki aliipongeza Israel kutokana na jinsi inavyoshughulikia janga la korona na kuzishukuru Israel na Cyprus kwa kusaidia Ugiriki ilipoathirika kutokana na mikasa ya moto misituni. Mkutano huo pia ulihusisha mashauriano juu ya ushirikiano dhidi ya COVID-19, mabadiliko ya hali ya anga na jinsi ya kujiandaa vyema kukabiliana na dharura. Kadhalika, Israel na Cyprus zilitia saini mkataba wa ushirikiano kuhusiana na utafiti wa kisayansi na teknolojia ili kuendeleza ujuzi wa kisayansi katika nchi hizo mbili, kwa mujibu wa taarifa hiyo.
Wakati tunaingia katika msimu wa Krismasi, mtazamaji, shughuli mbalimbali zimeanza katika maandalizi ya sikukuu ya Krismasi mwaka huu. Kivipi?
Mti wa Krismasi uliotengenezwa kwa kutumia vichupa 19,000 vidogo vilivyokuwa na chanjo dhidi ya COVID-19 ulionyeshwa kwenye kituo cha utoaji chanjo katika jiji kuu la Romania, Bucharest. Mti huo una urefu wa mita 3 na upana wa mita 2.2. Maandalizi ya mti huo yalianza tarehe mosi mwezi Machi wakati kituo hicho cha utoaji chanjo kilipofunguliwa. Vichupa vyote vya chanjo zilizotumika vilihifadhiwa kabla ya kutumiwa kutengeneza mti huo na wahudumu wa kituo hicho mwezi mmoja uliopita. Na maelfu ya Wapalestina waliwasha mti mkubwa wa Krismasi jijini Ramallah kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan kuadhimisha mwanzo wa sherehe za mwaka huu za Krismasi. Mabalozi wa kigeni na familia za Kiislamu na Kikristo walishiriki kwenye sherehe hiyo. Baada ya kusitisha shughuli kwa takriban miaka miwili kutokana na janga la COVID-19, sekta ya utalii katika jiji la Kipalestina la Bethlehem sasa inatarajiwa kuimarika huku wizara ya utalii ikirejelea upokezi wa watalii. Na Greenland iliyo kwenye eneo la Arctic ni sehemu inayojitawala ya ufalme wa Denmark ambapo sanaa zake huchochewa na maumbile na wanyamapori wanaopatikana mahususi katika eneo hilo. Jumba la Greenland katika jiji kuu la Denmark, Copenhagen, lilifungua soko kubwa zaidi duniani la bidhaa za Krismasi zilizotengenezwa kutokana na malighafi inayotokana na wanyama kama vile dubu wanaopatikana kwenye kisiwa hicho kikubwa zaidi duniani. Nchini Ufaransa, viwango vya juu vya mfumuko wa bei vilifikia vya juu zaidi kwenye eneo la mataifa yanayotumia sarafu ya euro na hivyo kuathiri bei za bidhaa za Krismasi.
Naam, turejee tena barani Afrika. Rais Adama Barrow wa Gambia amechaguliwa tena kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, ingawa wawaniaji wa upinzani walipinga matokeo hayo wakisema ulikumbwa na kasoro.
Uchaguzi huo uliokuwa wa kwanza katika muda wa miaka 27 bila uwaniaji wa aliyekuwa Rais Yahya Jammeh aliyelazimika kwenda uhamishoni nchini Equatorial Guinea baada ya kukataa kukubali kushindwa na Barrow mwaka 2016. Utawala wa kiimla wa Jammeh wa miaka 22 katika nchi hiyo iliyo na idadi ya watu milioni 2.5 ulioanza kwa mapinduzi ya serikali mwaka 1994 ulikumbwa na mauaji na mateso kwa wapinzani wa kisiasa. Uchaguzi huo uliofanyika siku ya Jumamosi ulichukuliwa na wengi kuwa ushindi wa kidemokrasia. Wachunguzi kadhaa wa kimataifa walizuru vituo vya kupigia kura kuchunguza na kuhakikisha shughuli hiyo ilikuwa huru na ya haki. Umati wa watu uliandamana kwenye barabara za jiji kuu Banjul kusherehekea ushindi wa Barrow. Kipindi cha kwanza cha utawala cha Barrow kilikuwa afueni kwa wengi baada ya utawala wa kiimla wa Jammeh. Hata hivyo, ufanisi huo ulioathirika kutokana na janga la virusi vya korona. Baadhi ya waniaji wa upinzani walidai kwamba matokeo hayo yalikumbwa na kasoro, kwani yalichukua muda mrefu zaidi kuwasilishwa, ingawa hawakutoa maelezo zaidi.
Na bei za vyakula ziliongezeka kwa mwezi wa nne sasa mfululizo mwezi uliopita, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo, yani FAO, likisema kuwa hali hiyo huenda imetokana na masuala ya uwasilishaji bidhaa.
Masoko duniani yametatizika kutokana na bei za juu za mafuta na kuvurugwa kwa shughuli za uchukuzi katika majuma ya hivi majuzi, hali ambayo imesababisha ongezeko la bei za vyakula. Shirika hilo lilisema kuwa kiwango cha bei za vyakula kiliongezeka hadi asilimia 1.2 ikilinganishwa na mwezi Oktoba, hiki kikiwa kiwango cha juu zaidi tangu mwezi Juni mwaka 2011. Bei za nafaka ziliongezeka kwa asilimia 3.1. Bei za sukari pia ziliongezeka kwa asilimia 1.4, hasa kutokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa hiyo. Hata hivyo, bei za nyama na mafuta ya mboga zilipungua kwa asilimia 0.9 na asilimia 0.2 mtawalia. Kiwango cha kilo cha mwezi cha bei za vyakula cha shirika la FAO huwekewa misingi katika bei za kategoria 23 za bidhaa kote duniani, zikijumuisha bei za aina 73 tofauti za bidhaa. Ripoti nyingine itatolewa tarehe 6 mwezi ujao. Sheila Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Ujumbe wa wataalamu wa masuala ya kale wa Hispania uligundua makaburi mawili katika jimbo la Minya nchini Misri yaliyokuwepo tangu ufalme wa Saite baina ya mwaka 664 kabla ya Kristo na mwaka wa 525 kabla ya Kristo.
Wizara ya Utalii na Vifaa vya Kale nchini humo ilisema kuwa ujumbe huo kutoka Chuo Kikuu cha Barcelona nchini Uhispania ulipata mabaki ya watu wa asili wasiojulikana wakiwa na ndimi za dhahabu kwenye mojawapo wa makaburi hayo. Haya ni kwa mjibu wa katibu mkuu wa Baraza Kuu kuhusu vifaa vya kale. Ndani ya kaburi hilo, jeneza lililoundwa kwa mawe ya chokaa lililokuwa na kifuniko chenye muundo wa mwanamke lilipatikana, na kwamba mabaki ya mtu asiyefahamika pia yalipatikana karibu na jeneza hilo. Utafiti wa awali kwenye kaburi hilo ulionyesha kwamba lilikuwa limefunguliwa awali katika nyakati za jadi, kwa mjibu wa waziri. Wakati huo huo, kaburi la pili lilikuwa limefungwa ambapo ujumbe huo ulifungua kwa mara ya kwanza wakati wa uchimbuaji wake. Mwelekezi wa uchimbuaji wa ujumbe huo Hassan Amer alisema kuwa ujumbe huo ulipata kwenye kaburi la pili jeneza la mawe ya chokaa likiwa na uso wa binadamu likiwa limehifadhiwa vyema. Kadhalika, majeneza mawili yaliyokuwa na nyungu yalipatikana. Vifaa kadhaa vya kale vimegunduliwa katika miaka hivi majuzi kwenye sehemu mbalimbali nchini humo, yakiwemo makaburi ya kifalme, sanamu, majeneza na miili iliyotiwa mwami. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, mpaka hapo nafika mwisho sana wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa muda wako, shukrani sana pia kwa utazamaji wako. Wote walioshiriki katika kufanikisha makala ya Dunia Wiki Hii juma hili, tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, mimi ni Isaac Lemoka.